Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba unafunga mlango. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini. Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna siri ambayo unahitaji kuweza kuielezea kwa watu wengine ama unahitaji kuweza kuifunua kwa watu wengine. Ni jambo ambalo ni zuri, lakini inatakiwa uweze kuangalia ni aina gani ya siri ambayo unataka kuweza kuelezea. Kama ni siri ambayo inakuwa ni ya kuharibu ama ni siri ambayo inaweza ikaleta utata ama inaweza ikasababisha jambo, basi inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unakuwa makini zaidi. Tena ni vyema usiweze kutoa siri ya kitu ambacho unajua pengine ni hatarishi zaidi, kwa sababu hii inaweza pengine ikaleta maumivu kwa wengine ama inaweza ikaharibu mambo ambayo pengine yapo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kuangalia, lakini pia ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini. Hakuna ubaya wa kuweza kutoa siri, lakini inategemea na aina ya siri ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako ama ambayo unahitaji kuweza kuielezea. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna mambo ambayo yapo katika mazingira yako ya hisia zako kwa ukaribu zaidi, na pengine haya ni mambo ambayo yanaweza yakawa yanakutatiza. Inaweza ikawa pengine ni msongo wa mawazo, inaweza ikawa ni jambo fulani ambalo lipo katika mfumo wa maisha yako. Inachotakiwa sasa ni kuweza kuwa makini zaidi, usije ukaruhusu hisia zako basi zikaweza kuleta madhara pia kwenye utendaji kazi wako ama kwenye mazingira yako ya kazi. Ni kitu ambacho kinaweza kikakuharibia zaidi, ama ni kitu ambacho kinaweza kikatengeneza mazingira mabaya ya wewe kushindwa kuweza kufika kule ambapo unapahitaji katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa basi uweze kuchukua nafasi ya kuweza kupata faida kwa kuweza kujielewa wewe mwenyewe. Na pindi ambapo utajielewa wewe mwenyewe ni kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa zaidi, kwa sababu hii itakupatia nafasi ya kutengeneza mazingira ambayo pengine ni wapi unaweza ukakaa, ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya, ni vitu gani ambavyo unaweza ukashiriki, lakini pia ni namna gani ambavyo wewe unajiamini, lakini pia ni vitu gani ambavyo una usahihi navyo ama uko navyo tayari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kikubwa zaidi, lakini pia hii inaweza ikawa ni faida kwa upande wako zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utafanyia kazi zaidi hisia zako, hasa katika hali ya kuweza kuzitambua. Na pindi ambapo unajua kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa ama kuna jambo ambalo pengine ni la furaha linalokupa furaha, basi inatakiwa uweze kufahamu haya mazingira yote mawili, lakini pia uwe ni mtu ambaye unajua kuchagua upande upi ambao unaweza ukawa ni sahihi zaidi ama ni kitu gani ambacho kinaweza ikawa ni kikubwa kwa upande wako. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri, lakini pia ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia ni la kipekee. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye unahitajika zaidi kuweza kujiamini, na hii itakufungulia milango mingi zaidi ya fursa, lakini pia hii itakufanya uweze kufanya vitu vingi kwa ukubwa ambao unatakiwa, lakini pia katika hali ambayo inakuwa ni ya malengo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri, lakini pia ni vizuri kuweza kuwaruhusu hata watu wengine waweze kukuelewa wewe ni mtu wa aina gani, ama ni mtu ambaye unapendelea kitu gani, ama ni mtu ambaye upo katika hali ya aina gani ama mazingira ya aina gani. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, ni jambo ambalo litakuwa pia ni zuri zaidi, kubwa zaidi. Mtangulize Mungu katika yote, mengi yanaweza yakafanikiwa, mengi yanaweza yakapiga hatua katika hali ambayo inatakiwa ama katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ukiota njozi ya kwamba unafunga mlango, basi uweze kufahamu ya kwamba hizo ndizo ishara na maana zake.